Jina naitwa Geoffrey Ngonyani, ni mzaliwa na ni mwenyeji wa hapa hapa Mpitimbi. Nimesoma shule hapa hapa Mpitimbi toka primary hadi sekondari na nikamaliza sekondari 2015. Baada ya kumaliza 2015 nilijiunga na chuo cha maendeleo ya wananchi Mukuru 2016, nikaja kumaliza 2018. Nilisoma ndani ya miaka 3 ambacho kiniwezesha kupata ujuzi kuhusu upande wa mifugo na upande wa mazao, ndio ambao ninashughulika nao mpaka sasa. Na kufuga, ninajishughulisha na kufuga nguruwe kama mnavyokuwa mnawatazama, kuku, na kwenye upande wa mazao ninajishughulisha kwenye horticulture, kwa maana kwamba mazao yote ninajishughulisha na bustanini na mazao kama ya feed, kwa maana kwamba ya nchi kavu, tukizungumzia mahindi, mbaazi na mazao mengine mengine, lakini nimejikita sana kwenye mahindi, na ijapokuwa ninafanya hadi kwenye kilimo cha uzalishaji wa mpunga. Kuna askari mmoja ambaye ninamsimamia na mashamba yake hapo Mtangimbole. Anazalisha mpunga, analima ekari 70, na kila muda unapokuwa unafika, kwa maana kwamba ya primary tillage hadi kuja kuvuna, uwaga ninasimamia mimi mwenyewe. Kabla kuzaliwa nilikuta mifugo, hata vile vile iliniwezesha au ilinihamasisha niende nikasome hichi kitu. Na imeniimprove kwa namna moja au nyingine, kwa maana kwamba ninajishughulisha kwenye mifugo ambayo inanitoa toka point A hadi point B, inaniwezesha kwa maana kwamba kujikimu kimaisha na vitu vingine ambavyo vinanisaidia kwa maisha kwa ujumla, ambao hao wanyama ninapokuwa nimefika ending point yake ninauza, ninaweza kufanya kitu chochote, kwa maana kwamba nanunua kiwanja, nimekimbiza tofali, na mwakani 2025 au 2026 natarajia kujenga kupitia hii elimu ambayo nilikuwa nimeipata ya kilimo na ufugaji. Wananchi ninawasaidia kwa kiwango kikubwa sana, ijapokuwa ninashirikiana na bwana mifugo wa kata hii ya Mpitimbi, kwa maana kwamba yeye aidha anapokuwa anaumwa au haumwi, anaweza kaniambia bwana Jofu, nenda sehemu fulani katibu ng'ombe au nenda sehemu fulani katibu nguruwe. Ijapokuwa nina namba za wafugaji tofauti tofauti, wananipigia moja kwa moja kama hivi leo nilivyokuwa nimewaelekezeni. Ninatoka shamba la mtu fulani la mbuzi na ng'ombe, ninatoka kutibu. Gharama za uendeshaji wote mpaka nafika kule ni anazilipa yeye mwenyewe mkulima, kwa maana kwamba kunisafirisha hadi kule anazilipa yeye mwenyewe, na ninapokuwa nimeshamaliza kazi zangu ananilipa pia kutokana na kazi ambayo nilikuwa nimeifanya. Kwenye upande wa vijana ambao wapo tu mitaani, anaweza kajiingia kwenye hii elimu ya mali na akapata ujuzi ambao ye mwenyewe unaweza kwenda kumsaidia kwenye maisha yake, kumtoa kutoka point A hadi kumleta point B. Elimu ya mali ni mpango mzima.
Namfahamu kijana Geoffrey Ngonyani, ni miongoni mwa vijana waliohitimu hapa kidato cha nne, na mara baada ya kuhitimu hapa alikwenda kusoma chuo cha maendeleo ya wananchi Mukuru akiwa na wenzake zaidi ya watoto 6. Mara baada ya kuhitimu, kijana huyo amekuwa msaada mkubwa sana hapa kata yetu ya Mpitimbi, kwa maana sasa hivi wananchi wote kwenye masuala ya mifugo, yeye ndiye anayeshughulika na kutibu mifugo, kutoa ushauri wa kitaalamu namna ya kufuga, lakini hata hivyo hata shughuli zingine za bustani yeye ndio tunayemtegemea sana hapa kata yetu ya Mpitimbi. Na sio yeye tu, mimi pia ni mdau wa kile chuo, kwa maana kila mwaka nashirikiana na mkuu wa chuo kumtafutia vijana ambao wanatakiwa waende wakasome pale, na wafahamu pia vijana wengi ambao sasa hivi wapo wameajiriwa, wengine wameajiriwa binafsi na wengine wameajiriwa na watu ambao wanaendelea kufanya hizo shughuli za mifugo pamoja na kilimo kwa ujumla. Kwa hivyo naipongeza serikali kwa kuimarisha chuo chetu cha Mukuru, kwani kwa sasa tumeanza kupata matunda mengi.
Tunajivunia sana kuona wale vijana ambao tunawazalisha ni kipi ambacho wanakifanya huko mtaani. Na chuo kama chuo tumekuwa mara nyingi waga tunawapitia na kuulizia ni shughuli gani ambazo wanazifanya. Tunashukuru sasa hivi mpango wa serikali umekuja na elimu amali. Hii elimu amali ina maana vijana wataanza kupata elimu ya ufundi kuanzia Level ya form 1 na kuendelea. Wale vijana anaweza kupata ile elimu ya ufundi kuanzia mapema. Ina maana hata akimaliza ile level ya form 4 anakuwa tayari ana kitu ambacho anaweza akakifanya. Nipende kuipongeza serikali kwa huu mchakato, tunaona inakuwa ina faida tofauti na zamani ambapo kijana mpaka akimaliza elimu ya form 4 ndo anakuja kujiunga na vyuo vya kati ili aweze kupata hiyo elimu ya ufundi. Sasa elimu ya ufundi imeanza kutolewa mapema kabisa kuanzia ngazi ya form 1 na kuendelea. Kwa hiyo ni mpango mzuri ambao tunaona utakuwa na manufaa, utaweza kufanya vijana kujikwamua, wataweza kujiajiri wenyewe, wataweza kuzipata hizi skills mapema kwa wakiwa kwenye level ya ngazi ndogo.
Tumedhamiria tunaboresha elimu yetu.